Naomba niwashukuru kwa dhati kabisa kwa kuwaita na mkaja mkaniitikia, na hii fadhila ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kichanganya na ibada zetu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika dini yetu ya Kiislamu, mimi niombe kwamba tuzitumie iwe ni darasa letu na iwe ni sababu ya kuendelea katika nchi yetu kuishi kwa amani. Basi zitusaidie katika kujenga jamii zetu, itusaidie pia katika kujenga nchi yetu iendelee kuwa ya mshikamano, iendelee kuwa ya utulivu. Na la pili niseme tu kwamba kwa sababu nazungumza leo Pemba na hasa Kusini, bila shaka tunaishi na huu mwezi wa amani, mwezi wa kuwa tuwe na utulivu. Lakini wakati mwingine mnatusikia sisi wengine viongozi tunasema maneno, tunambizana, pengine anawatia wasiwasi. Kasema jamani, vipi sikukuu kutakuwa salama? Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimesimama hapa, nimepata fursa hii, naomba niwahakikishie kwamba unajua hata ukimwita fundi hapa sasa hivi, kama ni fundi wa umeme anaweza kazizima hizi taa, ukajiuliza ukaja kutengeneza au kaja angalau pale tukipata mwangaza, sasa kazizima kabisa, lakini ndio yumo kwenye kutengeneza, au vipi jamani? Ukimwita sio fundi mwingine atakuja na drill yake hapa atatoboa, kwa hatusikilizani. Mwingine atakuja atagonga. Sasa katika kutengeneza haya yanatokea, lakini niwahakikishie kwamba yote yanayotokea katika nchi basi tumo katika kutengeneza, na mimi naona dalili na ninaamini kwamba yatatengenea. Mimi niseme hayo, niwatakie saumu njema, niwatakie inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ibada zetu, saumu zetu zitakabaliwe, na tupate fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Asanteni sana.